Karibu sana Kishki, tunakupenda sana. Tena ongea naye uje tena mara tatu, na mimi nitakuletea watu. Mimi kwa furaha yangu nilitaka kama una watatu unatosa wanne uje kuoa huku Uzaramoni. Ndio. Alafu akuvunjie Kizaramo uje Kizaramo. Kwa hiyo kama unataka kuoa tutakutafutia jiko huko safi kabisa. Na inawezekana kwa shemeji yangu wewe. Hey. Sikwambii maskhara. Biashara si matangazo. Kwa hujui kama biashara siku hizi matangazo. Unaweza kukuta muziki watu wanacheza muziki, alafu wanatangaza sabuni. Unaona ajabu haya. Msafara huu wote mafuta na kuisha kwa kutangaza sabuni. Na mimi ndo natangaza biashara hivyo shekhe, naweza kuwa shemeji yangu wewe. Alafu Shekhe Fihi shemeji yake Kishki, wewe hatari sana. Sallu ala nabi. Na ukimhofu Allah kidhati kabisa atakuonyesha njia ya kupita. Yaani yale mabaya atakuepushia, atakupa mema mazuri tu. Lakini ukimpenda Allah na ukimhofu Allah. Nurdin Kishki, kwa mara ya kwanza mimi kumuona live nilimuona Temeke. Nikamuona live. Leo kwa mara ya pili ninamuona live. Tena bila chenga wajiseme vijana. Na Sheikh wa mkoa nishawahi kumuona, tulikuwa na mashindano pale ya Qur'an, pale Minaki. Nimekuona. Alhamdulillah. Lakini nataka kuyazungumza haya mawili kwa manufaa yetu sisi wenyewe Waislamu. Leo hapa aya hakuna wala hadithi, kwa sababu hapo vigogo vilikuwa hapo, ukitoa aya unaweza kusema hivyo ndio hadithi inayoitegemea hiyo. Ile imekufa miaka mingi. Na ukisoma Qur'ani anasema haya tanwini hakuleta. Sasa ndio Sheikh wa wilaya yule maskini. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hapa mimi nitatumia Kiswahili tu, Sheikh Kishki nisikilize vizuri tu. Basi itakuwa imetosha. Qur'ani tena kusoma mahala kama hapo pana faida gani? Wewe hujamaliza ile aya, wenzao washaifasiri zamani, wanakungoja wewe. Kosea uone. Sheikh Kishki, mimi nimekupenda muda mrefu. Allah ndio anashuhudia hilo. Huzifuatilia sana kanda zako sana. Zinanifurahisha kwa majambo mawili. Wewe hukuingia kwenye makundi, sallu ala nabi. Kama ulivyosema hapa ndio hivyo hivyo ulivyosema, unavyofanyaga ndio hivyo hivyo. Lakini jambo la pili, wewe unampenda sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuongoza wewe. Kwa sababu umri wako na haya unayafanya vitu viwili tofauti. Mambo kama haya ningeyafanya mimi kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Hao wote hawanikuti kwa kuzaliwa, hata bwana mkuu hanikuti kwa kuzaliwa. 52 wewe hajazaliwa wewe. Mimi nimezaliwa 52 Sheikh. Lakini kwa sababu anampenda Allah huyu, anamuongoza katika majambo makubwa kabisa. Na wadhifa wake unaonekana hapa duniani, akhera peponi huyu tena. Ana rula kusupu tena, kitachobaki nini? Nimesema anampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu anaonyesha ishara ya mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wameacha shughuli zao leo shekhe. Wazaramu wagumu shekhe. Maana nikwambia ukweli. Wazaramu kuona kama hivyo wewe umekukubali. Ndio nakupasilia Wazaramu hiyo. Ichukue ondoke naye Temeke. Ukiona kina mama wale wamekusanyika wengi kama vile karibuni 200, wakina baba karibuni 400. Wao wamekuchagua, wamekupenda. Sasa hapa kuna sampuli mbili waliokuja hapa. Kuna wengine wanakuonaga kwenye kideo. Sasa hapa wanakuona live bila chenga. Na jambo la pili, yale mashindano ya Qur'ani yale yamewavutia watu waje kukuona. Mimi kwa furaha yangu nilitaka kama una watatu unatosa wanne uje kuoa huku Uzaramoni. Ndio. Alafu akuvunjie Kizaramo uje Kizaramo.
Kulifikia wakati huo na Hassan Chizenga nilimwambia hivyo hivyo. Hassan Chizenga alikuwa anakuja msikitini kwangu. Na mimi imamu huko msikitini Sheikh. Ehe. Ila hapa nimeogopa kusoma kwa sababu naweza kunitoa makosa kwa sababu imamu mwenyewe ndio huyu. Sijui unanielewa lakini shida. Kwa hiyo kama unataka kuoa tutakutafutia jiko huko safi kabisa. Na inawezekana kwa shemeji yangu wewe. Sikwambii maskhara. Biashara si matangazo. Kwa hujui kama biashara siku hizi matangazo. Unaweza kukuta muziki watu wanacheza muziki alafu wanatangaza sabuni. Unaona ajabu haya. Msafara huu wote mafuta na kuisha kwa kutangaza sabuni. Na mimi ndo natangaza biashara hivyo shekhe, naweza kuwa shemeji yangu wewe. Alafu Shekhe Fihi shemeji yake Kishki wewe, hatari sana. Sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nakuhusia na kujihusia na mimi. Bwana Kishki ushapasua njia ya Kisarawe. Na Kisarawe unaiona jinsi walivyokupenda. Mimi naamini ukija kwa mara ya tatu watu watazidi zaidi ya mara tatu ya hapa. Kwa sababu kila mtu leo ataleta taarifa huko. Kishki tumemwona kaja kweli. Na Kishki kumbe mzuri kweli kweli manake. Tunamwonaga kwenye picha kumbe mzuri kweli kweli Kishki. Wale kina mama wanasema kule. La mwisho, maana wakati umekwisha sana. Na mimi naomba siku zote vijana, mimi niwekeni ndio wa kwanza. Kwa sababu mimi siwezi kusimama sasa hivi, siwezi. Ninachokuomba Bwana Kishki, sisi hatujawahi kwenda hija. Utufanyie mpango twende hija. Wilaya ya Kisarawe huko hakuna alokwenda huyo bwana tu peke yake. Ukihesabu katika 400 kaenda peke yake huyo. Utufanyie mpango na sisi twende hija na umra. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sababu nitaka niliseme kwa sababu lishasemwa, la kituo. Pawe na kituo hasa cha hafidhul Qur'an. Ichapwe Qur'ani hapa. Watu wasome vizuri, utuletee vijana wa kutusafisha, maana miili yetu sio shengia visamvu. Mahali para tunataalamu sasa inakuwa ovyo. Utuletee hasa wale vijana wa kuweza kutupa msasa. Jambo la pili, lakini hilo lishasemwa. Lakini jambo la tatu, wewe nasikia una kitengo kule cha ndoa. Watu huko wanapimana tu waoani huko. Mtu anataka kuoa lakini uwezo hana, anamchukua mwanamke anamweka, ikifika Shabani mwishoni anamwacha. Kwenda kupumzika kwanza, anaogopa futari ya zinaa, anamwambia kwanza kapumzike, mfungo anarudi tena vile vile. Hili nao lifikirie, nenda na mawili au matatu haya nimekuachia. La kwanza, kituo cha Qur'ani hapa Kauzeni au wapi, chagua mwenyewe. Jambo la pili, hapo tuchukue wawili, napataga fursa wewe, wawili twende na sisi kule tukahiji bwana. Na mimi niitwe hija, na mimi niitwe Alhaji, Sheikh Fihi Alhaji. Lakini kwenda kwa pesa yangu baba. Jambo la tatu, ndoa. Ulisimamia hili bwana kidhati kabisa, na shekhe wa mkoa hiyo wa nani upo, na nyinyi wote katika listi yote wakubwa nyinyi mkatufanyia haya majambo, Mungu anaweza akatuwezesha tukawa tuna. Alafu la tatu na la mwisho nikae chini. Umelizungumza jambo moja kubwa kabisa la ushirikiano. Nadhani mwenzangu ni mtaalamu sana, umepitia kwenye aya, kwenye hadithi. Mimi ulikopita siwezi kufika tena huko. Nakatiza katiza tu. Huu ushirikiano anayefanya bwana mdogo wewe, bwana Sama, maana wewe mpwa wangu, mimi mtoto wa dadangu, bibi mkubwa na mdogo, wazazi wetu baba moja wa moja, wewe mpwa wangu. Anayafanya bwana mdogo makubwa, mimi hata akili yake anayafanyaga wewe mpaka anakuwa kama hivi, hata sijui anaanzaga wapi. Lazima niseme ukweli bwana. Mpaka kukupata wewe Kishki kuja huku, sisi kakufanya akili gani hata sielewi. Ana maarifa huyu. Wallahi, si kama nikusudia kuchekesha, huo ndio kule wenyewe. Nyie mlivyoelewana mpaka mkuja mara ya kwanza, mimi mara ya kwanza nilikuwa sipo, nilikuwa niko mbali kidogo. Lakini mara hii nilikuwa niko mbali, lakini nikasema nitarudi nije kumuona Kishki wazi wazi kwa mara ya pili. Na kuna siku unaweza kuja mapema ukatuswalisha. Dhuhuri ikakukuta hapo hapo ukatuswalisha, ndio imamu. Ndio faida yangu mimi naipenda, ukatuswalisha Sheikh wa mkoa.
Siku nyingine ukija unatuswalisha mwenyewe. Karibu sana Kishki, tunakupenda sana. Tena ongea naye uje tena mara tatu, na mimi nitakuletea watu. Na mimi ujue nina watu. Kama mzee Mpili, na mimi nina watu. Ukiweka ahadi ya tatu, na mimi nitakuletea watu. Sallu ala nabi. Na mimi nina kauli huko ninakokwenda, na mimi nina kauli. Unajua mtu yote nyumbani kwake hawezi kupata heshima kubwa. Hilo kubali usikubali. Hata hiyo mitume alayhi salatu wasalam. Na kukumbusha wewe tena ndo kwala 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 kwala. Na kukumbusha tu. Hata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ujumbe kwake alipata heshima kubwa? Alipokwenda kule watu wakamgombania. Na mitume yote sio Muhammad tu, mitume mingi tu. Kuzungumza wakati umekwisha tena. Na wewe unajua zaidi, na bwana anajua zaidi, na bwana anajua zaidi, na watu wote wanajua hapa. Mimi niishia hapa nikwambie bwana Kishki, karibu sana. Mimi ninakujaga kuswali Vietinali na kufuataga hutuba tu mimi mwenyewe binafsi, lakini ninakujaga pale Vietinali wananichukuaga vijana, leo njoo usikilize, leo anapasuka leo Kishki Vietinali. Si swali misikiti yote nikuja kuswalia kwako wewe Vietinali. Nakuonaga sana ile wewe hunijui, lakini nakuona yule. Wafaqana Allahu liman yuhibbu wa yardah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.